Kitu kingine nataka niambie baadhi ya wanaume wetu especially wa Kiswahili waliowahi kututambia. Si tunaoa wanawake wa South Africa, ndio wanawake watatupatishia vitambulisho. Leo yako wapi ndugu zangu? Yako wapi leo? Wangapi leo wanalia kwa ajili ya wanawake? Hao wanawake akili zao na wakaka zao hali kadhalika, wanafahamiana na wanajuana. Waarabu wa Pemba wajuana kwa vilemba vyao. Wewe unakuja tu from nowhere foreigner, unavamia. Naoa mtapata dokumenti yako wapi leo? Wangapi leo wamekuwa kaburini? Wangapi leo wamelost money? Wamepoteza vitu, wanaibiwa mali, wanapigwa, wanauawa kwa ajili ya wanawake wapo. Wangapi? Na hivi sasa I'm telling you, ndo zaidi, too much. Enough is enough. Mtajutia wale madada zenu mliowadharau. Mnawadharau kwa ajili ya wanawake wenye wajielewi. Mwanamke mmoja na mabwana 100. Akijifungua mtoto hujiamini kwanza kama ni wa kwako. Unaishi naye kwa mashaka. Maisha gani hayo? Na mtoto mwenyewe ukiwa naye anapeleka makaya. Mtoto ule utahudumia kuanzia Pampers until mtoto anakuwa. Ule mtoto hutowahi kumuona kwenye country yenu. Ule mtoto hatakuwa wa kwako. Ule mtoto ni wa nchi ya South Africa. Ule mtoto anakwenda makaya. Ule mtoto hatomjua hata baba ni nani. Afu mnajisifu. Afadhali mngeyafanya msiongei. Mna just talking too much. Afu vitu vyenye havieleweki, vitu vyenye havi make sense. Ndugu zangu, danganyeni hao wasiowajua wanawake. Si tunawafahamu. Mpo nyonyo. Hawa sio wanawake wa kubabaisha wala watubabaishi baadhi yetu, sababu tunawafahamu. Hawajui hata thamani ya mume, hawajui hata thamani ya ndoa, hawajui hata ndoa ni nini, hawajui mtoto ana thamani gani kwa babake. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, mwaka wenu huyu, grupe limeshafunguliwa, kaeni kando, mjisubirie wale ambao mlijisifu wasauza. Kwanza watoto wenyewe sio hata wa kwenu, mtoto mmoja na mababa 100. Sasa kwa hiyo si hatubabaiki, si tunajiamini watoto wa kike, sisi si wazuri.